Mbunge wa Mbeya Mjini ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson amepokea msaada wa taulo za kike kutoka taasisi Flaviana Foundation, ambapo kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ametoa taulo 300 za kike kwa wasichana 100 sekondari ya Lyoto kata ya Ilemi jijini Mbeya ili kuwastiri wakati wa hedhi na washiriki masomo kikamilifu. Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Dr. Tulia, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz amesema uhitaji wa taulo za kike ni mkubwa kwa wanafunzi ili waweze kufikia ndoto zao.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust. Leo tuko katika shule ya sekondari ya Lyoto. Tumepata fursa kuja kuongea na mabinti wa shule hii ambao wengi wanatokea katika mazingira magumu au mazingira hatarishi. Kwa taasisi leo tumekuja kuona vijana hao, mabinti hawa, kuweza kuwapa elimu kidogo juu ya usichana wao na namna ya kuweza kujitunza juu ya usichana wao. Lakini hatukuacha hivyo hivyo, tumewapatia zawadi ya pedi kwa watoto wa kike, kila mtu ampata pisi 3 kwa watoto 100. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa fursa hii tulioipata na tumeweza kuongea na mabinti zetu, wameweza kutuelewa. Lakini pia tunamshukuru sana mdau aliyetupatia hizi pedi ambayo ni Flaviana Matata. Tunaahidi kwamba tutaendelea kupita na mashule mengine kuweza kuwasaidia mabinti wengine, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Tumekutana na mabinti hao wachache 100, ila uhitaji wao ni mkubwa sana. Kwa kama fursa inaendelea kutokea, tungeweza kupata nyingi zaidi kuweza kuwapa mabinti hao, kwa sababu wengi tumekutana na hizi changamoto wakiwa katika siku zao wanashindwa kufika mashuleni kwa sababu ya changamoto mbalimbali, namna ya kujiweka wao katika mazingira mazuri. Lakini kwa msaada wa pedi hizi naamini hata wakiwa katika siku zao wataweza kufika madarasani na watakuwa comfortable, watakuwa vizuri kuweza kujifunza na wao kuwa salama pia. Kwa tuendelee kujitokeza na wadau wengine kuwaona mabinti yao, kuwashika mikono kwa namna tofauti ili kuweza kumsaidia binti aweze kufikia ndoto zake za maisha.
Naye mmoja wa walimu wa shule ya sekondari Lyoto, mbali ya kushukuru, amewaomba wadau wengine kuwasaidia kupata taulo za kike.
Kwa majina naitwa Madamu Watu Mtewa, nipo hapa shule ya Lyoto Sekondari. Tunashukuru kwa msaada wa pedi kwa wanafunzi wetu ambao wamepata. Kiukweli itawasaidia sana, maana imekuwa ni kero kubwa sana kwa wasichana wetu hapa. Mara nyingi wakiwa katika hiyo hali wanajikuta wanaenda nyumbani au wakati mwingine anajifunga sweta hali ikimtokea, lakini kwa msaada huu utawasaidia sana. Japo wamekuwa ni wengi wahitaji na wao waliopatikana ni wachache, na hata wengine tumewaambia tu wasubiri awamu nyingine ikitokea. Kwa hiyo tunaomba wahisani ambao mnajitokeza kwa ajili ya hili muendelee kutusaidia. Tunashukuru pia na dada Tulia kwa kutukumbuka, kwa kutuunganisha wale watu kama hao. Tunaomba tutafutie watu wengine zaidi, maana uhitaji ni mkubwa zaidi. Asante.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopokea msaada huo wamemshukuru mbunge kwa kuwasaidia taulo hizo, pia wameomba taasisi nyingine ziweze kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Rachel Tobias, nasoma kidato cha 3D. Nilikuwa natoa shukrani zangu kwa Dr. Tulia kwa kutuhifadhi na hivi vifaa. Na pia nilikuwa natoa shukrani zangu kwa group la Wanatulia. Na pia tulikuwa tuna uhitaji kwa watu wengine. Sisi hapa ni wachache, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji na watu wengine wasaidiwe ili kujinanilia, kujikizi, ili kuendelea na masomo, maana kuna wakati ilibidi turudi nyumbani ili kujinanilia. Kwa hiyo tulikuwa tunasema asante na tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Jema Liva Mpola, nimetokea shule ya Lyoto Sekondari. Tunashukuru msaada wa Tulia mbunge wetu. Tunashukuru kwa kutupa hizi, tunaomba, tuna uhitaji mkubwa.
Kwa majina naitwa Rhoda Ibrahim, nasoma kidato cha tatu form 3D. Napenda kushukuru Dr. Tulia pamoja na grupu lake kwa ujumla. Tunapenda kuwashukuru kwa kutuletea hivi vitu, na katika shule yetu tulikuwa tuna uhaba mkubwa hivi vitu. Tulikuwa wakati, yani kipindi ambapo tuko darasani, tulikuwa tunapata uhaba mkubwa wa hizi pedi, ambapo tulipo tunaahirisha masomo, tunabidi tuende nyumbani tukajisafisha. Lakini kwa sasa tumepata hivi vitu, tutavitumia kwa maeneo ya shule na pia tutavihifadhi kama tulivyopewa maelekezo. Yani tunapenda kuwashukuru yani.
Baadhi ya watoto wa kike hushindwa kuhudhuria masomo miezi miwili kwa mihula ya masomo kutokana na kushindwa kununua taulo za kike, kwani wengi wao hutoka kaya zenye uwezo mdogo. Kutoka hapa shule ya sekondari ya Lyoto, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.